Naam, na ni mchezo mkubwa ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kwa muda kwa kipindi kirefu kidogo, ambao unawakutanisha majiant malegend wawili ambao wanakutana katika dimba la Lupaso, yani tukiongelea dimba la Estadio di Benjamin William Mkapa, aliacha nembo kubwa katika dimba hilo la Estadio di Benjamin Mkapa. E bwana, afe mtu afe mguu wa shingo mguu wa roho, afe mtu afe beki, gari lifike linakoelekea. E bwana, jasho na damu pala kutoka jasho ni hii leo au siku hii ya leo ambayo inakutanisha majanti malegend wawili kutoka sehemu mbalimbali tofauti tofauti. Yani tukizungumzia Young Africans dhidi ya Simba Sport Club, ambapo Simba Sport Club ndiyo anamkaribisha mpinzani wake Young Africans kukipiga katika dimba la Di Benjamin William Mkapa. Kama unavyoelewa, dabi nyingi zimekuwa zikiwa na matokeo sare au moja kushinda. E bwana, tunataka tuone dakika 90, 90 minutes, nani ataibuka na pointi tatu au nani atatangaza ubingwa au nani atakuwa anataka kufuata ubingwa. E bwana, mpira ni dakika 90, 90 minutes, yani pale tu utakapogonga, e bwana, ndipo utaona watu wanavopambana kwa hamu, roho kufa na kujitoa kuhakikisha klabu yake kuwa katika msimamo mzuri, na Young Africans wanataka watangazie ubingwa katika game hii ya Simba Sport, na Simba Sport Club watakubali au ndo vile tena kumpiga mtu nne, maana wala ya mwisho game ya mwisho Simba Sport Club kushinda goli nyingi kwa Young Africans ni kumpiga goli nne. Simba ile ya kina Larry Bwalya, Luis Jose Miquissone, mchezaji wa bilioni 1 ambaye alikuwa anatumikia katika klabu ya Simba Msimbazi. E bwana, tunatarajia kuona gemu nzuri, gemu ya mvuto na tuone ushindani. E bwana, dabi kama unavyojua, dabi ya Kariakoo. Usikose tu kugusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa na alama kengele kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukiziachia katika gemu hii ya dabi ya Kariakoo. Asante sana kwa kunisikiliza tu, usisahau tu kubonya neno subscribe, comment, share kama video umeipenda. Mimi niliyekusogezea taarifa hii ni Chaldizo. Kuwa na wakati mwingine, chao.